Okay, tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukisema ni asante, maana umetulinda mpaka umetufikisha wakati huu. Sisi ni wenye dhambi.
Unajua kama mimi siwezi acha, unajua kuona mko pamoja. Kuona napenda
I'm very happy.
Nawapenda nyote.
sana.
Sawa. Nifanyia nimewasamehe.
Huyu msichana ananga maneno.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, today najihisi mtamu zaidi because unajua sio rahisi kuja kukutanisha watu hao wote ambao tumeketi hapa kikao kimoja, bado sio kuketi tu, kikao ambacho ni kiko very positive, na kwa kweli ni kitu ambacho nafurahikia sana. Ukiangalia pale kuna Daktari Mato, kuna Rashid, kuna Heda, kuna Joy. Joy unavyoangalia ako very smart. Alafu pia ukiangalia Heda, she's looking so smart by the way, na mamake Rashid yuko hapa na mamake Rashid na mamake Joy. So ni kitu ambacho kwa kweli zaidi si ati nimesema they're not looking good. Of course ni wamama.com.
Unatuonea. Hata sisi tunakaa vizuri.
Hapana. Of course unakaa vizuri, youlooking.com.
Jaribu leo.
Ni kweli. Youlooking.com. Najua ni wamama.com. So by the way, I always like the way they are. Even though mambo mengi sana yamehappen, sio mwisho wa maisha. Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu because ametushikilia, tumefanya kila kitu kwa uzuri. Na Kevo yuko hapa. Lakini pia Kevo nimeongea naye kwa simu akaniambia by the way aliacha kila kitu ambacho kibaya amekuwa akifanya, amejirudi. Na pia by the way the best thing is Stella bado anarudi Marekani. Oh, so si anarudi Marekani, anaenda Saudia. That's the best thing. By the way umekuwa umekiniuliza sana kuhusu Stella. Stella pia tulikuwa tuna process zile vitu zake za kwenda Saudia. Tume process kila kitu sasa kiko ready. Anasubiri tu kwenda oh sorry. Unajua ni vile Rashid anafaa kurudi Marekani aenda, so that's why kila kitu kiko hivyo. So anafaa kwenda Saudia. So tumepanga kila kitu, hivi karibuni anaenda Saudia. So shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Asante sana kwa upendo ulionao kwa mtoto wako because unajua bila huo upendo sijui kama tungekuwa tumefika hapa mama.
Nashukuru. Nashukuru yote.
Haya. So mama Joy. Okay, sitaki nizungumze negative thing about you because pia umejirudi na umekuwa mtu mzuri.
Unajua unanioneanga sana.
Siwezi kuone.
Nakwambia ni saa kuwa mtu mzuri sasa ile maneno yenye nilikuwa nafanya fanya hiyo yote iliisha. Kwa hivyo acha tusirudi hapo.
For sure. That's why nimesema sitaki niongee kwa ubaya. Yeah, sure. Joy, inakuwaje?
Okay, mimi niko sawa. Nashukuru. Sasa hata zile documents zenye nilikuwa nimeficha, mi nimeamua tu kurudisha. Rashid, na kuambia vitu zako zote ziko hapa.
Nilimwambia asichomoe mali alikuwa ameficha. Si nimekwambia tusaa kuwa watu wazuri. Nilimwambia achomoe hizo vitu za wenyewe aweze.
Hey mam na wewe. Hey jamani mam.
Sitaki ongee.
Hey. Rashid. Haya. Ndio hizi hapa.
Bro, unaweza confirm? Unaweza confirm? Na unataka kuangalia kiundani kabisa.
Lazima niangalie.
Aha.
Unajua hii mambo siku hizi mambo imekuja, anaweza enda print kitu kingine aniletee hapa.
Hey, siwezi Rashid, siwezi.
So lazima niangalie kama kila kitu iko sawa na naona
Hebu ikague vizuri, usitoke hapo uanze kusema sijui ilikuwa makaratasi. Kagua vizuri.
iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa?
Iko legit.
You very very sure bro?
Kabisa.
Pia unajua mimi nimedeal na mashamba bro. So ni vizuri pia niangalie na hizo documents.
Sasa wewe angalie, unajua wewe unaweza
Siangalie kwa ubaya kaka. Unajua pia sitaki uje kuniletea tena vikesi kesi ambavyo havina maana.
iko sawa.
So unajua pia ni vizuri niangalie kiundani.
Iko sawa.
Aha.
Kila kitu iko sawa.
Ukiangalia huku huku ni majina yake, hebu angalia huku.
Yeah, naona vizuri.
Kila kitu tumerudisha.
Nilikuwa nimeikagua kitambo, nimemwambia apeane, nilikuwa nimekagua kila kitu.
Kweli. Kila kitu naona iko sawa bro.
Iko sawa.
I'm really happy by the way. Na daktari pia anaweza, daktari pia anadili na mashamba. Daktari anadili na mashamba. So pia kana mashamba na documents zingine ambazo ziko original anazijuaga sana kiundani. So ni vizuri pia daktari angalie. Daktari unaonaje hapo?
Stakabadhi iko sawa. Stakabadhi iko sawa. Sasa Rashid, sasa raundi hii hakikisha kwamba vitu vyako umevihifadhi mahali inavyofaa.
Lazima.
Hata naweza kuadvise kwamba hata mimi ukiangalia stakabadhi zangu zote nimezihifadhi kwenye benki. Stakabadhi za shamba, magari zangu ziko kwenye benki. Document kama hizi hazifai kwenye zikahifadhi.
Itabidi nipeleke hizi vitu kwa benki ndio
Hazifai.
So kwa benki ya nyumba ama benki?
ndio ya Benki, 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 si benki ya nyumba.
Kwenye benki. Pele kama KCB ama Equity.
National Bank of Kenya, Equity, wapi?
Hivyo.
Benki.
Yuko ndio
Ndio Joy asikuja kaiba tena.
Sasa hawezi bro. Hawezi bro. To be sincere, kila mtu hapa tulivyoongea nao kwenye simu, kando na simu tulikuja tukapiga story nao sehemu. I'm really happy for them by the way, na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia. So na by the way, na Eda ameniambia kweli pesa zake zote amezipata. Ni kweli Eda?
Nimezipata. Ameni transferia kwa my account. Nashukuru. Yeah, I'm happy. Now we can still be good friends. Siwezi mind.
So what's the plan? What's the plan now? So what's the plan?
See, we can give it a trial. Ama unaonaje?
Ati unasema
Anasema turaya nini mtoto wangu akiwa hapa?
Anyway, so
See, change is better than rest.
Can I talk tafadhali juu hata I think mumeongea sana kabla hatujafanya chenye kilifanya nikuite hapa.
unaweza ongea mamake Rashid.
Mimi jambo la kwanza ningependa kushukuru sana. You know, I have been following you, crying, kikwambia fuata huyu mtoto, nini nini, umejaribu, nisaidie, yes.
Msaidie, huko na kule.
And I told you I want to make peace with everyone. I'm very happy. Nimefurahia sana kuona, yani hii ni kama familia yangu yote iko hapa. Na saa hii nafurahia kuona kila mtu at least tumesameheana, na kama pia mimi niliwakwaza mahali mamake Joy, najua tulirushiana rushiana
Sana sana kwa kweli.
Hiyo iliisha.
Huku na kule.
maneno.
Mimi sasa ni rafiki, naweza kutembelea, unaweza tembea kwangu, tuko marafiki. Hiyo maneno yote iliisha.
Asante sana, nashukuru sana. Hiyo yote wacha ipite.
Kabisa.
Unisamehe pia mimi nimekusamehe na tuendelee sasa kama familia.
Kabisa, umesamehewa.
I'm very happy.
Inatakikana kukua hivyo.
I'm very happy.
I'm very happy. So pia mimi niko very happy by the way. Ni kitu ambacho kwa kweli yani na feel vizuri. So Rashid pia hajaongea na mamake Rashid, kwa kweli wewe ni mvumilivu sana na una upendo sana kwa mtoto wako. Ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia na I'm really happy because
Napenda kuona tu familia yangu kama iko tu sawa.
yeah.
Hata huyu Joy, nakupenda sana Joy. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Hebu msalimie kidogo jamani.
Nakupenda.
Unajua hata mimi siwezi acha, unajua kuona mko pamoja. Kuona napenda
I'm very happy.
Nawapenda nyote.
sana.
Yote mlinifanyia nimewasamehe.
Sawa. Huyu msichana ananga maneno, ako sawa kabisa.
Wow, so mimi I'm very happy by the way. So na Aida, mbona unasmailia Rashid hiyo design? Mbona msmailia hiyo design?
Hapo sielewi.
Juice.
Na huyu Eda ni nani Rashid?
Huyu alikuwa Rashid alikuwa na pesa zake, the best thing amemrudishia, hiyo ndio muhimu zaidi. So nimefurahi sana by the way. So aki by the way I'm very sijui nitafanya aje. Sijui niwatafutie tufanye party fulani.
Huenda anaweza kuwa mtoto wako, uweze ukajua, unajua hii mambo ni mengi. Anaweza ni Ojoi, pesa iko. Pesa iko hata bibi watano inaweza.
Anyway, so that's a funny thing and that's a good joke by the way. So by the way, na sijasikia mtu akimshukuru angalau daktari because daktari
Mimi nikwambie.
Mimi
Hey, mimi acha nikwambie. Daktari mtu wa nguvu. In fact, nilikuwa na mudharau. Lakini kazi yake iko sawa. Juu isingekuwa ni hiyo kazi yake, sijui kama tungekutana hapa hivi.
hata wache hivyo Mama Joy.
Na juu hii dunia iko na mambo mingi, pia nikihitaji japo kama naweza saidiwa na daktari, huyu ndiye nitatafuta.
Unaona ni kweli.
Okay.
Daktari hongera.
Ni kweli hata pia mimi naweza nikaunga mkono kongole upande wa daktari. Daktari amefanya mambo yangu yote, imekuja kwa meza na kila kitu naona ni kama kila kitu iko settled. Kwa hivyo daktari, nakushukuru sana na nakupongeza sana sana kabisa. Endelea kuwa na hiyo moyo na usaidie watu wengine, hata kama si mimi, mtu mwingine unaweza msaidia jinsi ulivyonirudishia mali yangu yote ambayo ilikuwa imepotea. Kwa hivyo nakupea shukrani na pongezi sana. Asante daktari.
Okay. So daktari, ni kitu gani ambacho unaweza ongea cha mwisho tukimalizia?
Unajua wakati tumekaa na nyinyi sehemu kama hii, inanikumbusha wakati nakwanga nimeketi na familia yangu. Unajua nyinyi ni watoto wangu. Kwa hivyo wakati naketi na nyinyi sehemu kama hii, naona dake Rashid amepata vitu zake, huyu madama amepata pesa zake, Joy ameregesha hela za Rashidi, mamake Joy namna hiyo, mama Rashidi naona pia amefurahi. Na yani naona nimefurahi sana. Na nawaomba nyinyi kama watoto wangu, nawaomba muwe na huo moyo. Binadamu hukosea, Binadamu wakati mwingine hukosea, lakini kitu ya muhimu ni wakati mtu umekubali makosa na unajua kesho nafaa kurekebika. Kwa hivyo mimi la kwangu ni kuomba tu muendelee kushikana. Naomba hata siku moja mtengeneze party, sababu mimi
Yeah, daktari, that's the thing I'm planning to do. Nikiamua naweza wapeleka Mombasani wa enjoy. Au sio?
Mnaweza kukutana mahali, sababu mimi siwezi kuwa promise nitakuwepo, sababu next week nafaa kuwa Marekani. Labda wakati mkitengeneza party sitakuwepo, lakini naomba muendelee kuwa na ushirikiano. Unajua wakati unajua ulikosea mahali na umekuwa unaona mahali unafaa kurekebika, ndio jambo la muhimu katika sisi kama wanadamu. Kwa hivyo
Nitawekea sherehe, nitawekea daktari. Nita make sure Kabla sijaenda Marekani, nita create siku moja ya celebration.
Kabla hujaenda Marekani.
Na nita appreciate my fans.
Okay, thank you sana. So the only thing we can do sasa ni kuomba tuweze kufunga hii ya chapter, na nashukuru sana because unajua pia Mungu ndo amefanya kila jambo, tumefika level hii. So tunaweza kufunga macho na tuombe, si ndio? Ama vipi? Okay, tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukisema ni asante, maana umetulinda mpaka umetufikisha wakati huu. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi sana, ila najua una moyo wa huruma, unaweza kutusamehe ili tuweze kutakata, ili tuweze kuwa wasafi mbele ya macho yako. Mungu umetulinda kwa kila jambo. Mambo mengine yalikuwa magumu, lakini tulikuwa tunakuaminia zaidi na tukijua kabisa kila kitu kitakuwa sawa, na kwa kweli umetenda. Wewe ni Mungu wa maajabu. Tena najua kabisa kile kitakachokuwa kigumu mbele yetu kwako hakitakushinda. Uweze kutulinda, uweze kutuepusha na mabaya ya dunia, majanga yote ya dunia, ili tuweze kufanikisha kile kitu ambacho tunahitaji. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Mazee, nashukuru sana kwa kila jambo. Sina mengi ya kusema. The only thing I'll say ni asante kwa kila mtu ambaye alifuatilia, na Mungu azidi kuwa nanyi. Bye bye till next time.